Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Sijui vile ambavyo ulikuwa, lakini tu ni matumaini, nikiamini kwamba unaamini tu Mwenyezi Mungu. Usiku unaweza kuwa na mengi, unaweza lia, unaweza lala ni kama unjalala, unaweza kuwa umeamka ukiwa unayapitia mengi, unaweza kuwa umelia sana. Lakini mpenzi mtazamaji, neno la Mwenyezi Mungu tuambia kwamba usiku unaweza kuwa na uzito wake, lakini furaha ikabisha mlango wako asubuhi. Amini hiyo furaha ya Mwenyezi Mungu itaweza na kubisha mlango wako na siku yako itakuwa ni ya baraka, sio kama vile ambavyo maybe hiyo jana ilikuwa ama juzi ilikuwa ama usiku ulikuwa. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni akaweze kuendelea na kutuinua kiroho, kuendelea na kutujenga kiroho, kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha yetu, vile ambavyo huwa tunaishi katika ulimwengu ama katika uso wa dunia, kutokana na neno la Mwenyezi Mungu ambalo anaenda kutuletea. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Naomba ni wasalimu watazamaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Amjambo, nami si jambo. Nachukua hii nafasi ili niwakaribishe katika kipindi hiki cha asubuhi cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja, na ninaamini ya kwamba ukiwa hapo ambapo umeketi, anajua ya kwamba neema ya Mungu itakutosha na tutabarikiwa kwa pamoja. Hivyo karibu sana kwa neno la Bwana, na hilo neno la Bwana ama wazo ya asubuhi tutalipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo, mlango ni wa 6, tusome mstari wa 8. Hivyo nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema ambayo Mungu umetujalia. Hivyo Mungu, tunaomba neema yako na kibali chako ili Mungu kikapate kuwa juu yetu asubuhi hii. Hivyo Mungu, naomba ukapate kujidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo naomba ukapate kumsaidia mtazamaji wetu ili Mungu anaposikia neno lako akabarikiwe kupitia kwako. Nami naomba ili ukapate kunitumia kama chombo chako ili nikanene uwepo wako kwa watu wako. Na asubuhi hii Baba, tukibarikiwa kwa pamoja, Mungu, tutashukuru jina lako na kusema asante. Hivyo Mungu bariki, Mungu tubariki na utuinue. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Asante sana mtazamaji wangu. Hivyo karibu kwa neno la Bwana. Bao ujumbe wa leo, wa asubuhi ya leo, tutajifunza kupata neema kwa Bwana. Kupata neema kwa Bwana. Hivyo naomba tukiendelea ujue ya kwamba wakati ambao Mungu anataka kuenda pamoja nawe na unaposimama naye, ujue ya kwamba kuna neema ambayo Mungu hujalia mtu wake. Hivyo naomba ili tukapate kunena mambo matano ili tuone tukibarikiwa kwa pamoja. Jambo la kwanza ni ili upate neema ya Mungu, tengana na dhambi. Kwa maana tunapo mahali tumesoma, mtumishi wa Mungu Nuhu alitengana na dhambi ili wakati Mungu alipoona watu ambao aliwaumba wameanza kufanya dhambi ama wameenda kando na mapenzi ya Mungu, ila tu mtumishi wa Mungu akaona neema machoni pa Mungu. Na hivyo ndivyo naomba asubuhi ya leo ili tukapate kujua ya kwamba kama unataka neema kwa Bwana, tengana na dhambi, tengana na mambo ambayo yanaweza changia Uende mbali na Mungu, umalizwe pamoja na wengine. Kwa hivyo unapokaa, jua ya kwamba jaribu wewe mwenyewe kutafuta uhusiano wako na Mungu ili upate kibali na neema machoni pa Mungu. Jambo la pili ni ili upate neema, funga masikio yako, kama vile mtumishi wa Mungu wakati Mungu alimwambia enda ujenge safina, na watu wakamdharau, lakini kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanaongea tu mabaya, yeye mwenyewe alifunga masikio yake, hakusikia watu vile wanaongea. Jambo ambalo alikuwa analifanya ni lile tu Mungu alikuwa amemwagiza alifanye. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu, unapoishi maisha yako, jua ya kwamba ni vizuri ufunge masikio yako, usisikie mambo mengine, kwa maana yatakutoa mahali Mungu yupo. Jambo la tatu, ili upate neema ni vizuri kujua ni akina nani unakaa na wao. Wengine ambao tunakaa na wao, wengine shetani anaweza kuwatumia ili tusipate neema kwa Bwana. Ili neema ambalo tunaongelea ni neema ambao mtu mwenyewe anajiandaa na anajiweka katika utakatifu wa Mungu. Akikaa hata kama tunakaa na wao, unjua ya kwamba kuna kitu unahitaji machoni pa Mungu. Na ndivyo mtumishi wa Mungu Nuhu alijua ya kwamba kwa maana Mungu ameongea naye, ni vizuri ajue ni watu wa aina gani ambao watakaa na wao. Na ndivyo Mungu alimsaidia na akashinda na akapata kibali machoni pa Mungu pamoja na nyumba yake. Hivyo naomba hivyo hivyo hata wewe mtazamaji wangu, ili Mungu akupe hicho kibali na hiyo neema ikuje kwako na familia yako kwa jina la Yesu. Jambo lingine la nne ni funza watu wako kumcha Mungu kama vile mtumishi wa Mungu, kwa maana alikuwa mcha Mungu. Hata Mungu alipokasirika kwa sababu ya watu ambao walikuwa wameenda kwa njia zao na kufanya mambo ambayo Mungu hakupendezwa na hayo. Kumbali kusikia sauti ya Mungu, kwa maana unaposikia sauti ya Mungu itakuelekeza jinsi ya neno la Mungu, jinsi ya njia zake, kama vile mtumishi wa Mungu Nuhu alifanya. Kama angesikia sauti ya Mungu, angepata neema kwa Mungu. Kwa hivyo naomba pia kwako Mungu akusaidie ili upate kusikia sauti ya Mungu, kwa maana unaweza sikia sauti ya mwanadamu na upate kukosa neema kwa Mungu. Kwa hivyo naomba ujaribu kuisikia sauti ya Mungu na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Nikimalizia, kama vile Nuhu alitegana na dhambi, Mungu akamuona na akapata neema ya kuishi. Hivyo hivyo naomba nasi kama Wakristo, watu wa Mungu, tuige mfano wa mtumishi wa Mungu ili tupate kuishi, kwa maana hata wale wengine Mungu alikasirika na akawamaliza wote, lakini mtumishi wa Mungu akapata kibali na neema ya Mungu ya kuishi. Kwa hivyo tunapokaa na Mungu tunapata neema ya kuishi. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu, Mungu akupe neema ya kuishi miaka mingi, akupe neema ya kuishi wakati ambao Mungu anataka uishi bila changamoto yoyote ile, kwa maana Mungu atakuwa pamoja nawe, atakushindania. Kwa hivyo tusikupe moyo, kwa maana Mungu atatushindania kwa kila hatua. Tufanye masikio yetu, tufunge masikio yetu ili Mungu apate nafasi ya kuongea nasi. Kwa hivyo wakati ambapo tunafunga masikio tusisikie mambo ya watu ama sauti za shetani, tufunge masikio hayo na tufungue masikio ili Mungu apate nafasi ya kuongea nasi. Na Mungu akikupa hiyo nafasi ya kuongea nawe, tenda kulingana na mapenzi ya Mungu vile amekuambia. Usitende kulingana na mapenzi ya mwanadamu, kwa maana utapotea, kwa maana njia yako itapotea, na watu wakimalizwa utakuwa mmoja wao. Kwa hivyo naomba ili Mungu akupe kibali cha kusimama katika neema ya Mungu, na Mungu atakupa kibali cha kuishi miaka mingi. Tuzidi kufundisha watu wetu, kusikia sauti ya Mungu na pia kuifuata njia yake ili tupate neema. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, fundisha familia yako, fundisha watoto wako katika kukaa maisha ya kumcha Mungu, wakae katika njia ya Mungu, kwa maana tunapofundisha watu wetu, tunapoendelea na kusimama na kuwaonyesha njia ambayo inafaa, basi neema itaingia kwetu, neema itaingia kwa watoto wako, na neema itaingia kwa mke wako, neema itaingia hata kwa mzee wako, neema itaingia kwa kazi yako. Utapata kibali cha maisha yako, kwa maana umefundisha wengine njia ya kukaa katika neno la Bwana. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, tujaribu kukaa maisha ya kumpendeza Mungu kama vile Nuhu alifanya kukaa maisha ya kumpendeza Mungu, na Mungu akampa neema pamoja na watu wake. Kwa hivyo naomba tusikufe moyo wakati tunapoendelea kukaa, na Mungu atatubariki. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Tuombe kwa pamoja. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Pokea sifa kwa maana ni zako. Tumesikia neno lako kama vile mtumishi wako alipata neema machoni pako. Mungu, naomba ili mtazamaji wangu akapate kibali, akapate neema, kwa maana wewe Mungu uko na uwezo hata wa kusimama na watu wako. Simama na watu wako Mungu, kwa maana jua ya kwamba hakika neema ikijaa juu yetu, hakika utafungua milango, hakika utaenda pamoja nasi, utatupa hata miaka mingi ya kuishi. Hivyo Mungu, naomba hiyo neema ikuwe juu yetu katika jina lako. Mungu, naomba ili ukapate kusimama nasi katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Kupata neema kwa Bwana. Neema huongea. Neema hubeba watoto wa Mwenyezi Mungu. Neema hukuzungumzia mengi, hata mahali ambapo katika vikao vingine ambazo hata wewe mwenyewe hauko pale. Neema ikikubeba, neema ikikuongea, hakika hata ulimwengu utaweza na kujua kwamba kweli kabisa wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Tumefundishwa kwamba ili kupata neema ya Mwenyezi Mungu ama neema kutubeba, tusije tukasikiza ulimwengu, tusije tukaangalia watu wanatuita majina aina gani, watu wametudharau mpaka wapi, watu wametutusi mpaka wapi, lakini tusikize sauti ya Mwenyezi Mungu. Nuhu aliweza kusikia tu sauti ya Mwenyezi Mungu, akafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, fanya hili, fanya haya, lakini hakuweza na kuona vile ambavyo watu waliweza na kumdharau, vile ambavyo watu waliweza na kuona, yani kumuona mtu ambaye hajielewi, kumuona mtu ambaye ni kama akili yake imekuwa vingine, ni kama sio yule tena ambaye walikuwa wanamjua, wakamdharau. Lakini akaamua tu kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu ili neema ikaweze kumfunika. Hivyo basi ndo sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza kutuhimiza ya kwamba tuzidi na kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu ili neema ambayo iliweza na kumbeba mtumishi wake Nuhu ikaweze na kutubeba, ikaweze na kutuongea hata siku ya leo. Pasa barikiwa sana, Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe na pia neema yake ikakubebe. Mtazamaji wangu mpendwa, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Neema ya Mwenyezi Mungu ikakubebe, neema ya Mwenyezi Mungu ikakuongelelee, neema ya Mwenyezi Mungu ikakutangulie mahali popote pale ulipo. Bye bye.